School fees rudi chini, sukari rudi chini. Wangapi wanaunga mkono? Nione mkono hapa. Tuko hapa na Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, wanaazimio wote wako hapa, Wajackoyah, Oparanya, Kioni, tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanaunga mkono? Nione mkono.
Niko njaa hata siwezi karanga. Niko njaa.
Ya msafara ama ni baadhi ya masuala ambayo yanazungumziwa hapa ni ama ni kituo cha tatu Raila Odinga kuhutubia kwa chini ya dakika 10, kumaanisha kwamba haja yake ni kuhakikisha kwamba amehutubia wenyeji wa hapa katika vikundi tofauti tofauti, na viongozi wengine zaidi wanaendelea kuungana na msafara huu, wakiwemo wabunge kadhaa. Nimewaona wabunge wakijumuika na msafara huu kuelekea ambao sasa unaelekea eneo la Kongo, kabla ya kuchukua mkono wa kushoto iwapo maafisa wa polisi hawatakuwa wamewazuia na kuelekea hadi eneo la 46. Kwa hivyo hivyo ndivyo hali ilivyo, Rashid. Ni msafara tu. Nimemuona pia Martha Karua yupo kwenye msafara huu, Jeremiah Kioni wa chama cha Jubilee yupo kwenye msafara huu, wabunge kadhaa, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino, seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi pamoja na viongozi mbalimbali wa Azimio la Umoja. Kwa hivyo ni kuona tu, manake ni kana kwamba katika kila kituo kwa sasa ni kinara wa Azimio Raila Odinga tu ndiye anayezungumza, na mazungumzo yake hayachukui muda wa dakika 2 au 3, na baada yake kuzungumza basi vinara wengine hawazungumzi, kumaanisha kwamba lazima kuna sehemu moja ambayo wameitengea kuhakikisha kwamba viongozi wengine wanapata nafasi ya kusema jambo na wenyeji ama na wafuasi wao. Kwa hivyo tunasubiri tu kuona je, ni mkondo upi ama ni njia ipi ambayo wameipanga. Ikumbuke kwamba nilikueleza hapo awali kwamba mapema kama walivyokuwa wamepanga ni kwamba msafara huu ulikuwa uanzie maeneo ya Eastlands na kwenda hadi maeneo ya Embakasi, maeneo ya Kayole alikokuwa kinara wa Azimio hapo jana. Lakini ni kana kwamba walilazimika kuchukua ama kufanya mkutano na kubadili mwenendo baada ya kuona kwamba maafisa wa usalama wameshika doria na kushika doria ya kutosha katika maeneo hayo, na ndiposa sasa wakasema wabadili njia kupitia eneo la Kawangware ambayo haikuwa kwenye ratiba, na hivyo ndivyo unavyoona maafisa wa usalama ama maafisa wa polisi bado hatujapatana nao, lakini tunaarifiwa kwamba wakati wowote kuanzia sasa huenda maafisa wa polisi wakawa wamewekwa katika maeneo ya ama barabara inayoelekea 46 na 56 Kawangware ili kuhakikisha kwamba waandamanaji hao hawashiki njia ama hawaelekei kuja kwenye jiji kuu la Nairobi. Lakini wanasisitiza kwamba safari yao ni pia kuhakikisha kwamba wamefika hadi katikati mwa mji ama wa jiji la Nairobi, na ndio maana maafisa wa polisi wameweka mzunguko kwenye sehemu zote zinazoelekea kwenye katikati mwa jiji. Na kauli tu ambazo zinatokea ni kwamba wanasema maandamano haya ambayo sasa ni siku 2 kwa wiki yatakuwa yakiendelea hadi pale Rais William Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua watakubali matakwa yao na kushukisha gharama ya maisha, ikiwemo pia kufungua ile wanasema sava ambayo wanasema kwamba walipokonywa ushindi wao. Hivyo basi wanataka kwamba ukweli udhihirike kwenye sava hizo. Lakini hapo jana Inspector Jenerali wa polisi Japhet Koome alisema kwamba iwapo ni kufungua sava, basi sava hazipo kwenye ama hazipo kwenye vijiji vya jiji la Nairobi, na kuwa kuna sehemu moja tu, na kwamba swala hilo ni swala la kisiasa, hivyo basi halipaswi kufanywa kupitia maandamano. Kwa hivyo ni baadhi ya tu ya msafara tunaofuata, tukiwapatia picha hizo za moja kwa moja kutoka eneo la Kawangware. Hadi sasa bado hatujawapata ama hatujakumbana na maafisa wa polisi wanao shika doria. Kwa hivyo nilivyokueleza ni kwamba wamechukua mkondo wa Kupitia ama kuingia eneo la Kawangware kupitia mlango wa nyuma. Mlango wa nyuma kumaanisha kwamba wamepitia jumba la Orange ama makao makuu ya chama cha ODM kwenye eneo la Lavington, kisha kutumia barabara ya Amboseli kuingia katika kijiji ama kitongoji cha Kawangware, na ndipo sasa picha hizo tunazokupatia ni picha za moja kwa moja kutoka kijiji kimoja ambacho kinatuelekeza kwenye eneo la Kongo. Kisha baadaye msafara huu bado utaelekea hadi eneo la 46, eneo la Kawangware ya juu, kabla ya kushika barabara hiyo aidha kuja labda kuja kwenye katikati mwa jiji ama kuelekea kwenye eneo la Riruta na kuelekea pia kuja kwenye maeneo ya Ngong Road, kisha baadaye kuelekea eneo la Kibra. Kwa hivyo ni kufuatilia tu tuone, je, wamejipanga vipi? Manake wametoka tu kwenye mkutano na msafara ukaanza. Rashid.
Leto, ukiangalia kwamba juma lililopita walikuwa na dhamira ya kuingia mjini angalau wapeleke ujumbe wao katika afisi ima wapeleke katika Harambee House ama ikiwezekana wapeleke Ikulu, lakini ukiangalia ni kwamba hawakufaulu kuweza kulifanya hivyo, maanake hawakuruhusiwa kwenda mjini. Je, katika siku ya leo wakati tunasema kwamba wameanzia msafara wao kwa nyuma zaidi sehemu za Kawangware kwa sababu kuwechelea maafisa wa polisi ambao wameshika doria katikati mwa mji wa Nairobi, je, inamaanisha kwamba hawatofika mjini leo?
Wanaazimio, tunasema gharama ya maisha rudi chini, bei ya unga rudi chini, bei ya mafuta rudi chini, sukari rudi chini, karo rudi chini. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Na saba ufunguliwe. Unaunga mkono? Tuko na Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Wajackoyah, Oparanya, Kioni, Azimio juu, Azimio juu. Asanteni sana.
Naam, hapo awali kwenda kuzungumza kupata kauli kutoka kwa Stephen Leto kwamba ukiangalia kwa barnamiji yao ya shughuli za siku ya leo ni kwamba kutakuwa na ugumu pia wao kuweza kuingia katikati mwa mji wa Nairobi, sivyo?
Kama nilivyokuambia, hotuba yao ni fupi fupi sana na ni Raila Odinga tu ndiye anapata nafasi ya kuzungumza, lakini ikumbuke kwamba hoja yao ratiba ya Azimio ni kwamba wana ile petition ama ukipenda hoja ambayo wanataka kuwasilisha kwa afisi ya rais, iwe ni ikulu ya Nairobi ama iwe ni kule afisi rasmi ya Rais William Ruto ambayo ilipo kwenye eneo ya Jogoo. Kwa hivyo ni baadhi ya swala ambalo iwapo basi rais hayupo, basi swala hili litapelekwa wapi? Kwa hivyo ni ishara kwamba huenda wasiwe na haja ya kuenda kwenye ikulu ama kwenda kwa ofisi ya rais kule mjini. Manake swala la kwanza ni kwamba Rais William Ruto hayupo nchini, na basi iwapo hayupo, basi ni nani atakabiliwa hoja hilo? Je, watataka kuenda kwa ofisi ya naibu rais? Bado ni swala ambalo tunaangalia hapa tulipo. Ni kama tunaangalia kwamba wenyeji wa hapa wamechukua unga na wanamwaga kwenye gari letu ambayo tunatumia kupiga picha, na ni ishara tu kwamba waandamanaji wameshachukua usukani, manake wanajipaka unga ambayo wanamwaga chini na kupaka magari, na ni ishara tu ambayo lazima pia sisi tukae ange. Manake umetizama yaliyotokea kwa wenzetu pale Kibra, lakini tunazidi kukaa macho kabisa kabisa kuhakikisha kwamba tunajilinda wenyewe na vile vile kuwaletea picha za moja kwa moja. Bila shaka ndivyo tunavyofanya, Rashid, na nitazidi kuwapasha iwapo ni mkono upi, iwapo tunaingia katikati mwa jiji ama hatutaingia katikati mwa jiji. Ni baadhi ya ambalo linalifuatilia kwa karibu sana, na iwapo waandamanaji hao watajilazimisha kuja hadi katikati mwa jiji, basi makabiliano yatakuwa vipi na maafisa wa usalama ambao pia nao wamekaa ange. Na kulingana na taarifa ya Inspector Jenerali Japhet Koome ni kwamba hataruhusu kamwe yeyote ama Mwandamanaji yeyote aingie katikati mwa jiji la Nairobi kuzua rabsha na kusitisha shughuli za kila siku. Kwa hivyo Rashid, tumeweka kamera zetu vilivyo kuwaletea picha hizi za moja kwa moja.
Asante sana Stephen Leto kwa hilo, na nafikiri kwamba kama unavyotueleza wananchi wanajitokeza kwa wingi. Tumeona labda pengine kinaya cha kwamba wanalilia kwamba bei ya unga iko juu, lakini huo huo unga ndio ambao wanaumwaga, labda pengine ni kuashiria tu kwamba labda wamechoshwa na hilo. Lakini kuna swala ambalo ningependa kukuuliza, kwa sababu ukiangalia mitaa mingine kama tulivyoiona siku ya leo, labda Mathare, ukaangalia eneo kama la Kibra na maeneo mengine, usalama ulikuwa na umeimarishwa na maafisa wa polisi walikuwa kuanzia mida ya asubuhi. Je, huku tangia uanze uno msafara, pengine umekutana na maafisa wa polisi wowote wakiwa sehemu hizi ama huku maafisa wa polisi hawapo? Stephen Leto.
Tukija hapa kwenye makao makuu ya chama cha ODM, tulipatana na maafisa wa polisi katika maeneo ya Ngong Road, lakini hadi wa sasa hatujaonana na maafisa wa polisi. Maanake jambo la kwanza nimekuzungumzia ni kwamba tumeingia ama msafara huu umeingia eneo la Kawangware kupitia mlango wa nyuma, na mlango huu wa nyuma ni sehemu tu ambayo huenda maafisa wa polisi hawakuwa wameiweka kama baadhi ya sehemu ambayo wataweka magari yao na maafisa wa usalama. Hivyo basi hatujui mbele iko vipi, maanake kama ilivyo wiki iliyopita maeneo ya Kongo, maeneo ya 46 yalikuwa yamejaa maafisa wa polisi, na ndio maana tunasema kwamba ni subra tu sasa, maanake tunakaribia eneo la 56 na tukifika hapo basi tutajua iwapo maafisa wa polisi wapo ama wapo, lakini kuliko sasa wafuasi wanazidi kumiminika kuungana na msafara huu wa kinara wao Raila Odinga.
Shukran sana Stephen Leto. Unaona kwamba jinsi ambavyo msafara unavyosonga ndivyo watu wengi wanavyojitokeza na kuunga msafara huo. Ikiwa mahususi msafara huo unaelekea hadi maeneo ya Kawangware ili kuweza kuzungumza na tayari wako eneo la Kawangware. Ukiangalia baadhi ya wale ambao wameanza kuandamana naye kama alivyokuwa akiwataja mwenyewe Raila Amolo Odinga, ni pamoja na aliyekuwa mgombea mwenzake wa kiti cha urais ambaye ni Bi Martha Karua, Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, Bwana Wycliffe Oparanya, yuko pia vile vile kiongozi wa DAP Bwana Wamalwa na pia vile vile kiongozi wa chama cha Roots Bwana George Wajackoyah pia miongoni mwa wale ambao wameweza kuandamana nao na viongozi wengine zaidi ikiwa wanaenda. Lakini kitu ambacho labda pengine ni tofauti na ilivyokuwa wiki iliyopita ni kwamba hapa kila sehemu wanayosimama ni kwamba Raila Amolo Odinga anazungumza kwa muda mchache zaidi, na anapokuwa anazungumza ni zile hoja ambazo walisema wangependa kuziwasilisha ndizo ambazo anazungumzia kwa wananchi, na akiwauliza wananchi kama wanaafiki hoja hizo au la. Lakini viongozi wengine wamekuwa tu wakipunga mkono kufikia sasa, lakini bado hawajatamka chochote. Na pia tofauti na ilivyokuwa katika Jumatatu iliyopita ni kwamba walianza maandamano yao mjini, japo ya kwamba walizuiliwa kusonga zaidi na zile afisi za kiserikali pamoja na sehemu ile ya ikulu ya rais, lakini katika siku ya leo wameanzia nje kabisa ya mji, na hatujui kwamba msafara wao baadaye utakusudia kuingia mjini ama ziara yao ya siku ya leo katika maandamano haya yatakuwa tu ni kando kando ya mji huu wa Nairobi. Lakini hivyo ndivyo ilivyo kwa hivi sasa, ikiwa msafara unasonga taratibu katika vitongoji hivyo, maeneo hayo ya Kawangware, ukiwa ndio umeanza mida kama ya saa 7:30 saa zetu za Afrika ya Mashariki. Na maeneo mengine ambapo pia tunafuatilia mtazamaji ni katika maeneo ya Kibra ambapo kidogo pamekuwa na sitofahamu, huku makundi ya vijana akiwa pia vile vile anazozana kwa njia moja ama nyingine. Hapo mapema tumekupeleka katika eneo ambalo linaaminika kuwa shamba linalomilikiwa pia vile vile na familia ya mwanzilishi wa taifa Mzee Jomo Kenyatta. Tuko na watu wameingia katika shamba lile, bado hatujajua lengo, dhamira, madhumuni ya wao kuingia katika shamba hilo, lakini wanahabari wetu pia vile vile wako macho katika maeneo yale. Chochote kitachojitokeza kule, nitakuwa tunakuletea picha za moja kwa moja kama tunavyofanya Kawangware kwa hivi sasa. Chemutai Goin na Ben Kirui wako katikati ya mji wa Nairobi. Endapo msafara Huu utafika huko, itakuwa ni zamu yao pia wao kina Chemutai Goin na mwenzake Ben Kirui na pia vilevile Brenda Wanga ambao kwa maeneo yale ili kutupa yakini hatua baada ya hatua nini kinachoendelea. Tayari wametoa hakikisho kwamba usalama umeimarishwa kikamilifu, kwamba biashara baadhi zimefunguliwa, wengine wana wasiwasi, lakini hali ni ya utulivu, si kama ilivyokuwa Jumatatu iliyopita katikati mwa mji wa Nairobi. Eneo la Mathare, Hassan Mugambi hali kadhalika amewekwa kuanzia mida ya asubuhi akitupa hali ilivyo. Palikuwa kidogo na hali ambayo haikuwa nzuri mno. Maafisa wa polisi wakajaribu kuweza kuituliza katika steni ile ya basi maarufu kama namba 10, na baadaye pia maafisa ama kikosi kile cha wanajeshi kikajaribu kuweza kuondoa waliokuwa wakiandamana karibu na lango la kambi ile ya jeshi, wakawasogeza kando. Hivyo basi imekuwa ni maafisa wa polisi wako mbali kule na wananchi nao wako mbali huku. Ni muda tu wa kusubiri kuangalia kipi kitakachojiri. Mtazamaji, nafikiri baada ya hapo itakuwa hatuna budi ili kuweza kuwapisha wenzetu ambao watakuwa wanatupa matangazo haya kwa lugha ya Kiingereza muda wote kuanzia sasa, ikiwa Yvonne Okwara atakuwa na jopo lake la wachanganuzi kuzungumzia hili ambalo naliona katika runinga yako. Lakini kabla afike, tathmini tu ya kifupi kuanzia jana ni kwamba upande wanaoshabikia maandamano waliweka wazi maandamano yataendelea. Upande wa maafisa wa usalama ukiongozwa na Inspekta Jenerali wa polisi waliweka wazi kwamba maandamano hayataendelea, na pia vile vile waziri Profesa Kithure Kindiki akasema kwamba maandamano ya amani ni muhimu zaidi na hataruhusu mtu yote kuweza kuvuruga amani katika nchi yetu hii ya Kenya. Mapema pia vile vile akatoa pendekezo la kupitia bunge kubadilisha mpango mzima wa maandamano. Nani anafanya maandamano? Watu wangapi wataandamana? Hoja zipi zitapewa kipaumbele? Na je, panapokuwa na hasara watu wako tayari kulipia ama kufidia hasara hiyo? Nafikiri hayo ndio baadhi tu yale ambayo amepewa kipaumbele, ikijulikana fika kwamba rais wetu Daktari William Samoei Ruto hayupo nchini kwa sasa kwa ziara ya takriban kama siku 4, lakini naibu wake Bwana Rigathi Gachagua yupo katika usukani kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sambamba katika nchi yetu ya Kenya. Mimi nafahamika kama Rashid Abdalla, ni muda kwamba nimpishe zamu mwenzangu Yvonne Okwara, na nafikiri akiwa ataingia itakuwa nampa zamu hiyo ya usukani aweze kushikilia. Mtazamaji, ambacho kilifanyika tarehe 3 mwezi Machi mwaka 2018 ndio kile ambacho viongozi wa kidini wanakihitaji, lakini tofauti na ilivyokuwa mwaka 2018 wanataka tu mazungumzo yazungumzwe. Hawataki kuleta ajenda kwamba lazima rais azungumze yapi na kiongozi wa upinzani, lakini wanaona kwamba muda wa majadiliano, muda wa mazungumzo kwa mustakabali wa taifa umefika. Maanake upande wa Azimio pia hawajaafiki kura zilizotangazwa zilizomfanya Rais Daktari William Samoei Ruto aweze kuapishwa Septemba tarehe 13 mwaka 2022 baada ya Wakenya kupiga kura Agasti 9 mwaka 2022. Ndio maana wameshikilia ile hoja ya sava kufunguliwa, maanake wanaamini kwamba yule ambaye amewapa taarifa za chini ya carpet zinaonyesha kwamba wao walikuwa na kura nyingi zaidi. Ni madai tu ambayo wanayashikilia, japo serikali madai yale wameweza kuyatupilia mbali, wakiwaambia kama kuna jambo la maana watu wa upinzani wangefanya upinzani wa kuikosoa serikali, upinzani wa kuishinikiza serikali kuweza kutekeleza ajenda zake ilizoahidi wananchi wakati wa kampeni, na pia upinzani wa kufanya kwamba ile plan inakamilishwa na kutekelezwa katika miaka 5 ya uongozi. Lakini hawana muda wa kugawa serikali na mtu yoyote na hawana muda na mazungumzo na mtu yoyote, kitu ambacho pia upande wa upinzani kinasema hakina muda pia vile vile, na wala hakijatamka masuala ya handshake na wala hakina nia na masuala ya handshake. Sasa ipi njia sawa? Ni muda wa kusubiri, lakini hizo ndio picha mtazamaji, kama wanahabari kukueleza tu kile ambacho kinaendelea, ndio picha za moja kwa moja msafara wa Raila Amolo Odinga ukiwa unasonga taratibu na kila hatua baada ya hatua wananchi wanawalazimu viongozi hao japo kusema neno moja.
Na mtazamaji, kama nilivyokueleza hapo awali ni kwamba hivyo ndivyo hali ilivyo katika Msafara.